Brother, tatizo la kuwahi kumwaga hasa ile raundi ya kwanza sio laana wala sio uchawi, ni wewe tu haujaufundisha mwili wako kuweza kudhibiti lile bao lako. Sasa leo nataka nikupe mbinu rahisi zaidi ambayo unaweza ukaitumia na ukaweza kudumu kwa muda mrefu, ukaondoa ile hali ya kuwahi kufika kileleni. Hii mbinu inaitwa the start and stop technique, yani anza na simama. Na hapa unaanza kufanya tendo la ndoa kawaida, yani chomeka chomoa, chomeka chomoa. Unapohisi kwamba umekaribia kumwaga, unasimama mara moja, yani acha kufanya tendo la ndoa, toa mashina yako, simama. Hii itakusaidia wewe kushusha ule msisimko ama mwemko, na ukihisi ile hamu imeshuka, inakuwa kama sekunde 30 ama 60, unarudia tena utaratibu huu polepole, usiende kwa haraka, utajikuta umewahi kumwaga hata sekunde 2 hazitofika. Rudia mchezo huu au utaratibu huu mara 3 hadi 4 wakati unashiriki tendo la ndoa, na utaona mwili wako unaanza kuzoea ile hali, unakuwa fundi wa kudhibiti lile bao na unakuwa na uwezo wa kumwaga muda wowote ambao unataka wewe mwenyewe. Siri kubwa kwenye hii tekniki ama mbinu ni kutambua ule muda ambao wewe unakaribia kumwaga, na ukishautambua tu ule muda ambao nimekaribia kumwaga, unakuwa na ule uwezo wa kuamua wewe mwenyewe umwage ndani ya muda gani. Bahati nzuri hii mbinu inafanya kazi kwa mwanaume ambaye anazo nguvu za kiume, maana yake mashine yake haipo legelege, inasimama kwa imara. Kwa hiyo kama wewe mashine yako inasimama kwa ulegevu, mbinu hii haitofanya kazi kwa sababu hautofikia hata hali ile ya kuchomeka chomoa. Unachotakiwa kufanya kama mashine yako inasimama kwa ulegevu, unaweza ukanipigia simu ukaweza kujipatia tiba za changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kama una nguvu za kiume, mashine yako inasimama imara, tumia mbinu hizo. Nipigie simu sasa hivi 0655889126 ili kuweza kupata tiba zaidi kuhusiana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kayani Herbs, cure from nature.